Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, nyuma yangu kama jinsi unavyoona ni kikosi cha watu waliokuja kushuhudia moto ukiwaka katika benki ya NMB Kasulu. Hebu tuende tupate mawili matatu kutoka kwa viongozi, hasa wale ambao wana uwezo wa kulisemea jambo hili na tujue athari imekuwaje.
Hili tukio ni tukio la moto. Taarifa tulizozipokea mwanzoni kwamba benki ya NMB Kasulu inawaka moto. Kwa hiyo tukajiorganize kama utaratibu wetu kuja kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi na usalama nje na ndani ya benki, kuhakikisha mali zilizopo ndani ya benki, wateja pamoja na wananchi ambao wangependa kwa fursa yao mbaya kutokana na tukio hili, kwa sababu tuna uzoefu wa kutaka kuvamia, sisi tupambane nao kuhakikisha kwamba mali za nje ya benki lakini na ndani zinaendelea kuwa salama.
Tukupongeze wewe pamoja na kikosi chako kiujumla. Tunataka kufahamu kwamba majeruhi au watu waliopata tatizo wako wangapi?
Kama nilivyosema awali, majeruhi wako wawili, mmoja ni mwanamke na mmoja ni mwanaume, lakini mpaka sasa hivi wamefikishwa hospitalini katika hospitali ya Kasulu na hali zao zinaendelea kuwa nzuri.
Rai yako ni ipi kwa wakazi wa Kasulu, hasa tukishirikiana pamoja na jeshi la polisi pamoja na zimamoto?
Kama tulivyo toa rai yetu kwamba tunaomba sana ushirikiano na wananchi katika swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu ulinzi unaanzia kwao. Tupate taarifa kwa wakati, tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa au kupunguza kabisa uhalifu katika wilaya yetu. Tuko sambamba na wao, kikubwa ni mawasiliano ya mara kwa mara, ushirikiano na jeshi lao la polisi, na tuko tayari kuwatendea haki.
Tatizo hili lililojitokeza kwa sasa mmeweza kulimudu vipi na kuweza kuhakikisha mmeweza kufanikiwa kuzima moto huu?
Kwanza kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Anthony Marwa, afisa zimamoto la Kasulu. Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tumepokea taarifa saa 5:10, saa 5:13 kwa tumefika eneo la tukio na kuanza mara moja kukabiliana na tukio. Bahati mbaya tukawa tumepata majeruhi katika tukio hili wawili. Tukawa majeruhi wawili tukawa tumeingia na kuwa rescue, yani kuwaokoa. Basi tulipookoa tukaanza harakati za kupambana na kudhibiti moto. Tumefanikiwa kwa sababu tumeweza kuuzima na hakuna madhara yoyote yatokea kwa benki. Majeruhi wako hospitalini wanaendelea na matibabu. Kwa ujumla kama jeshi la zimamoto na uokoaji sisi tunashukuru tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na hii tunasema tumefanikiwa kwa sababu ya wepesi wa manager kutupa taarifa kwa wakati. Kwa hiyo tumefika kwa wakati kutokana na taarifa kufika kwa wakati. Kwa pia hii pia iwe somo kwa wananchi wengine kwamba unapotupa taarifa kwa wakati na sisi ndio unakuwa wepesi wetu kufika kwa wakati na kuweza kupambana au kusaidiana nao katika majanga ambayo yanawakabili kama ile ambayo limetokea hapa NMB.
Zoezi hili malengo yake makubwa kama mlivyoona ni kujaribu kuhakiki kama mifumo yetu na taasisi mbalimbali za usalama na staff wetu wenyewe, je, wanajua in case ikitokea janga au tatizo, wanajua jinsi ya kurescue wenyewe wao wenyewe na kurescue staff wenzao na kurescue wateja. Sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa tu ni zoezi mahususi kwa ajili ya kucheki kama mfumo wa usalama na taasisi zingine ambazo tunafanya nazo kazi pamoja na wateja wetu, kama je, in case inapotokea tatizo lolote lile wako tayari. Na kama hivyo tulivyoona staff wetu wako vizuri na mmeona nyie wenyewe kwamba hakuna mtu yote aliyeumia, sana sana ni wachache tu ambao walikuwa wamekosa hewa. Kwa kweli kwa upande huo na wasifu sana wenzetu wa zimamoto, wenzetu wa polisi, kwa sababu hawakuwa na taarifa yoyote, lakini ndani ya kipindi cha dakika zisizopungua 8 mpaka 5 walikuwa wameshafika hapa. Tumefarijika sana na tunaona tunajisi tuko salama, na sasa hata wateja wetu naona kabisa wameweka pesa zao sehemu ambayo ni salama sana, na kama unavyoona wateja wenyewe nao wameridhika, wameona kwamba utayari ulikuwepo, waliokuwa wamepata challenges mbalimbali labda kama kuzimia, hawa ambulance imekuja kwa wakati. Kwa kweli hakuna tatizo.